Oh yeah, mambo vipi? Mimi naitwa Manoni MJ wa pili, karibu Wananchi TV. Ama ni nini? Sasa siku za hivi karibuni kumefanyika mashindano ya Miss IFM kwa mwaka 2024. Mengi yametokea kwenye mashindano hayo, lakini lengo ni kuweza kumpata mshindi wa Miss IFM kwa mwaka 2024, na zoezi lilienda kama jinsi ambavyo lilikusudiwa kuwa. E bana, Miss alipatikana na Miss huyu ni Bishosti ambaye anafahamika kwa jina la Agnes Frank. She's so beautiful kinoma noma, japo kuna habari ambazo ni tofauti zimeendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Bishosti Agnes Frank ambaye amechukua taji la Miss IFM kwa mwaka 2024 na kushinda gari aina ya Passo kutokana na shindano hilo la Miss IFM kwa mwaka huu hapa. Namzungumzia Agnes Frank, moja ya wadada warembo ambao sijawahi kukutana nao dunia nzima. Karibu sana kwenye Wananchi TV, dakika chache kwa ajili ya kuweza kumwangalia, kumchambua vizuri Agnes Frank kwamba yale ambayo yanasemwa huku ambako tumeyaona kwenye mitandao yana ukweli wowote ama watu wanafoji tu. Kupitia official account ya Instagram ya Diva the Boss Lady, nimeona mjadala umekuwa mpana sana baada ya Diva kuwa amempost Agnes Frank na kuuliza swali fulani ambalo lina kautata fulani hivi ambako kameleta comment za mabishano kwa baadhi ya wadau na watumiaji wa mitandao ya kijamii. Sasa Diva the Boss Lady ameposti picha ya Agnes Frank akiwa ameshinda taji la Miss IFM kwa mwaka 2024 na kama ameuliza swali hili hapa: huyu ni Miss IFM, what happened? Sorry to ask. Japo ametuomba msamaha, lakini hivyo ndivyo jinsi ambavyo Diva the Boss Lady aliweza kuuliza ya kwamba huyu ndio Miss IFM, what happened? Sorry for asking. Sasa kwenye baadhi ya maoni ambayo yaliweza kutolewa kupitia posti hii ya Diva the Boss Lady yameonekana kuwa tofauti. Wa kwanza yeye alikuja hapa kwenye peji ya Diva the Boss Lady na kuandika ya kwamba kameramani kazingua kuedit. Mwingine akaja kwa kuandika ya kwamba kashinda jamani, kwani huoni? Akawa anamshangaa Diva the Boss Lady kutokana na swali ambalo aliweza kuliuliza kwenye hiyo post yake. Huyu mwingine akaja kuandika ya kwamba a woman putting down another, shame on you, she is beautiful, she is beautiful. Kama vile namuona mwamba alivyokuwa anaiandika comment, lakini hivyo ndivyo jinsi ambavyo aliandika hiyo comment kwenye post ya Diva the Boss Lady. Mwingine akaja hapa chini kwenye sehemu ya kuacha maoni na akaandika ya kwamba Mungu humpa yoyote amtakaye, sio kama mnavyoona nyie wanadamu. Umeona bana, mnachunguza kwa macho ya damu na nyama na kuona hana mvuto, lakini Mungu ameona anastahili. Huyu ni moja hata ambao alikuja kupingana na baadhi ya watu ambao wametoa comment zao pia hapa kwenye post ya Diva the Boss Lady. Lakini mwingine alikuja hapa na kuandika ya kwamba ni mrembo sana, congrats for her. Huyu mwingine pia alikuja hapa chini na kuandika ya kwamba yupo so natural, she deserve it kuwa misi sio lazima uwe una sura nzuri jamani, ila she is beautiful na sema yupo so natural, no mkorogo. Kama vile nawaona wadada wa mjini, wadada wa mikorogo, wadada wa vidonge. Huyu anasema kwamba mbona mrembo tu, makeup ndio tatizo. Umeona bana, yeye akaja so cameraman tena, huyu anakuambia ni makeup ndio tatizo. Yeah, mrembo tu, she is beautiful, she is beauty, beautiful. Haya bana, sawa. Mwingine amekuja hapa na kuandika ya kwamba atakuwa ana uzuri wa ndani kwa ndani, atakuwa na uzuri wa ndani kwa ndani, na sema usioonekana kwa macho ya kawaida. Yeye kidogo amekuja na pingamizi lake ambalo analijua yeye, anakuambia atakuwa na uzuri wa ndani kwa ndani usioonekana kwa macho ya kawaida. Pengine inawezekana, nitakuja nikuthibitishia hapo baadaye muda si mrefu. Endelea kuwa karibu yetu zaidi na Wananchi TV. Nasoma comment mbili za mwisho. Huyu jamaa amesema ni mrembo sana, shida ni huyo cameraman. Cameraman unaitwa hapa pia, njoo uone ujumbe wako. Miss au Mrs ni moja pia watu ambao wamekuja kuuliza hapa, ni Miss au ni Mrs? Mimi sielewi. Endelea kukaa hapo hapo. Huyu mwingine pia amekuja hapa na kuandika ya kwamba Diva my dear, Hata sisi ni vijana, mbona kama age imeenda, kama age ya go. Haya bana, sawa. Na ndio ilikuwa comment ya mwisho kuweza kuisoma kupitia Wananchi TV kwa siku hii hapa leo. Naomba nikuonyeshe hizi picha za huyu mrembo, mrembo ambaye baadhi ya watu wasiomjua wameenda kucomment kwenye peji ya Diva. Unaambiwa usimzungumzie mtu ambaye usiyemjua, kuwa na uhakika na huyo mtu and then uweze kumzungumzia. So ndicho ambacho nimekiona hapa, watu tunahukumu pasina kuangalia upande wa pili upoje wa shilingi. Sasa mimi nimeamua kufanya hivi baada ya kukutana na hii post kwenye ukurasa wa Diva the Boss. Of course nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilidoubt kidogo, nikasema no, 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 inabidi nifanye uchunguzi wa kimya kimya, na research yangu ambayo nimeifanya imenikutanisha na hizi picha za huyu mrembo ambazo zimekuja kupinga yale maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuja hapa na kuweza kutoa comment ambazo ni za tofauti. Anaitwa Agnes Frank, Miss IFM kwa mwaka 2024. Guys, kwa picha hizi ambazo mnaziona hapa kupitia Wananchi TV, ana deserve ama ha deserve? Dondosha maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuweka maoni, lakini kwa upande wangu amenivutia kinomanoma, bonge moja la Black Beauty Model, noma sana. Agnes Frank, congratulations kwa chukua maua yako kwa kile ambacho umekifanya kwenye Miss IFM kwa mwaka 2024. Of course umewanyoosha, yani niseme tu hivyo, yani umewanyoosha, wanakutafutia sababu. Sawa, hawajakujua vizuri. Mimi naitwa Manoni, hii ni Wananchi TV. Asante kwa kutufuatilia. Nimekupitisha kwenye dakika chache za kuweza kumtambua, kumfahamu kinagaubaga Agnes Frank Miss IFM kwa mwaka 2024. Until next time, hapa hapa Wananchi TV, madini kibao yataendelea kukufikia.